Moja kati ya story ambazo zinaonekana kutembea sasa hivi mtandaoni ninamhusisha msanii FOBY akikosa moja kati ya DM ya msanii wa Marekani Ne-Yo. Tuko naye kwenye line ya simu hapa, tunazungumza na FOBY, yeye atupe experience kidogo kwa hiki ambacho kimejitokeza. FOBY, mambo vipi?
Mungu mwema aisee, ni aje?
Bana, fresh sana. Wanasemaje huko?
Mungu ana bless aisee, watu wako sawa tu.
Bana, kuna hii story ambayo ina trend sasa hivi kwa kasi kubwa sana ikikuhusisha wewe kukosa DM ya Ne-Yo. Kwanza tuanzie hapo, ulijisikiaje kuikosa hiyo kitu?
Bana, kibinadamu lazima nijisikie vibaya, lakini kimungu wanasema kama ipo ipo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndio ninavyojisikia sasa hivi, nijisikia vibaya sana na nini kuikosa kwa muda ule, sababu unajua mara nyingi maamuzi ya binadamu na mawazo yake yanakuwepo wakati huo ambao uko sahihi. Umeona? Yaani mtu kama kaamua kufanya kitu fulani au labda kuna project alikuwa nazo kwa muda huo au nini, umeona, ndio ilikuwa moto. Na kama imepita miezi mitano huko, sijui, lakini acha tuone, sababu nimesha reply na nasikilizia.
Tupe experience yako. Ushawahi kupata DM za wasanii wakubwa kama Ne-Yo?
Yeah, nishawahi kupata. Unajua mimi bana sio mtu yule ambaye walimbukeni au sio mtu ambaye napenda kushare vitu vyangu mpaka vitimie labda au kitu kama hicho. Ni tofauti na wasanii wengine ambao wakipata kitu fulani basi wanashare moja kwa moja. Mimi niko tofauti kidogo. Mimi na DM zipo nyingi nyingi za watu wakubwa wakubwa. Kuna mmoja ndo alinistua, kuna yeye nakumbuka ndo alikuwa wa kwanza kwanza. Anaitwa VBOSEMAN ambaye alikuwa kwenye Empire Cast.
Okay.
Wimba ule wimbo What is Love? What is love?
Yeah.
If you're not here with me. Yule ali DM nilistuka sana, umeelewa? Kwa hiyo kuanzia pale ndio nikagundua kuwa unajua sisi tunatumia mitandao ya kijamii tupo kwenye nyumba moja, umeelewa? Tofauti ni vyumba tu, lakini tupo kwenye nyumba moja kiasi kwamba mnaweza mkawa mnazunguka hamuonani, lakini kuna siku mtaonana tu, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo DM zipo, kuna huyo dada, kuna jamaa mmoja hivi wa Italy. Huyo wa Italy kanicheki karibuni tu, ni msanii mkubwa wa Italy kwa sababu kwenye emoji ngoma yangu mpya nimeimba Kiitaliano.
Yeah.
Kwa hiyo amependa sana soundi, lugha nyingine haielewi, lakini amependa sana soundi. Kuna jamaa mmoja wa Brazil pia, umeona. Kwa kuna watu wengi ambao wanakuwa wananicheki kutokana na muziki wangu.
Tukurudishe kwenye hii eneo, ilichukua muda gani mpaka kuja kugundua kwamba kuna DM yake?
Ndio nimegundua jana kaka.
Ah?
Lakini wiki zimepita 20, ina maana wiki 20 pale wameandika 20 weeks.
Yeah.
Ina maana ni kama miezi mitano ukipiga mahesabu ya haraka, unaona. Kwa hiyo yani nimeumia, lakini najua jambo la Mungu kama lipo lipo tu, yani litatokea.
Bwana, hii moja inafanya poa sasa hivi, lakini mimi nikutakie kila laheri. Kitu gani kinafuata hivi sasa kutoka kwako?
Kitu kinachofuata, uzuri mimi nyimbo zangu zinaishi, kwa hiyo sasa hivi kinachofuata ni video ya emoji ndo nataka ni shoot. Nikitoka hapo basi taangalia mambo mengine pia.
Bwana, mimi nakuombea ziendelee kufunguka hizo DM, tukuone mbali mwanetu.
Amina, amina, amina. Mungu atabless bana.
Haina noma, kila laheri mwanangu.
Nashukuru sana kaka.